Baba, kwa siku angaa umbebe mara mbili mtoto wako, umbebe tena, kumbeba na kumkumbatia ili endelee mwisho mpaka afike umri wa miaka 12 at least. Una mwezi mzima mtoto humbebi. Mtoto imani yake kubwa sana ipo kwa baba. Hata sisi wote sisi imani zetu zipo kwa baba. Leo ukipita ukimwona mtoto sehemu, kama ni mtoto wako amepanda juu ya bati, akiambiwa na mtu baki, shuka ni kudake, hashuki. Lakini akiwa ni babake mzazi akimwambia shuka, ukishangaa tayari kashafika chini. Ana imani kubwa sana na baba yake. Tena wanawaamini mababa kuliko hata kina mama. Kweli kina mama wanakaa muda mwingi na watoto wao. Mtoto akijisikia haja, utamsikia mama atamwambia, Ashura, chutama pale ujisaidie. Saidi, fungua zipu yako ujisaidie. Anakuwa karibu na mtoto, lakini mtoto imani yake ipo kwa baba. Ikipita ndege akaisikia, utasikia ndege ya baba. Ikipita gari akaiona, huwezi ukasikia gari la mama, utasikia gari la baba. Ina maana mtoto anamwamini baba kuliko chochote. Ndio maana yule ambaye amekosa baba anakuwa na matatizo baadaye ya kisaikolojia. Malezi ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume yana tofauti kubwa sana. Mfano, mtoto wa kike malezi yake ameumbwa kusumbuliwa.